Ufumbuzi wasingelifikia hapo. Lakini nenda uangalie takwimu zinatisha katika nchi zilizoendelea, watu wanaojiua ambao maisha yanaonekana hayana maana ni wengi kwa idadi yao. Tuitazamia ya kwamba huenda waliosoma wangeweza kusaidia jamii waone maisha yana maana, lakini ukiangalia wasomi nao wanajiua. Anapanda kwenye jukwaa ndio anakusanya maisha yake, anaingia kwenye taaluma, anasoma, baadaye anamaliza, anasema niongezee kidogo ili nihudumie jamii, anaongeza maarifa. Anapofikia mara ili afanye vizuri, kama sio umri amestaafu, kama sio hivyo maisha yamekuwa tofauti, mwili haushirikiani vizuri. Ni kama ameweka kitabu kabatini, ni kana kwamba anaona ningeweza kuishi lakini mbona. Kwa hivyo maisha yanaonekana hata kwenye elimu yanaonekana hayawezi kutoa ufumbuzi. Nini basi? Nyayo za matumaini zinaelezea wale ambao wanaweka maisha yao kwa wanafamilia. Familia nayo inawaacha, inawaacha. Mpaka leo mtu na kaka yake, mtu na dada yake, mtu na shangazi, mtu na mjomba, babu na bibi, hata hawezi kumwekea imani kamana anaweza kumwachia watoto wake awatunze, lakini ni ndugu wa damu. Sasa kama ndugu wa damu imekuwa hivyo, lakini nasema labda marafiki nao imeonekana ya kwamba si kweli mara zote. Inatokea wakati mwingine pia katika saa ambayo alipaswa kutumainiwa hawezi kutumainiwa. Kwa hiyo inaonekana wanaoweka upande wa familia kwa sababu ya mabadiliko ya tabia, kuna tumaini pia kule. Lakini kama sio badiliko ya tabia, kuna kifo. Kina kifo. Kwa hiyo kifo kinapoingia, mtu anajiuliza kwa nini? Kwa nini maisha yanaonekana hayana maana kabisa? Kifo kinapokuja hayana maana. Maisha yanakosa maana kwa sababu kifo kimekuja, mtu wa muhimu kwake ametoweka. Ndio maana ukiona mtoto anasema kwa nini, anajiuliza swali kwa nini, anataka kujua kwa nini imetumiwa na wanasayansi ili waweze kujua, kwa nini imetumiwa na wanafalsafa ili waweze kujua, kwa nini imetumiwa na theolojia ili waweze kujua. Lakini pia wakati huo kwa nini ikiulizwa na wenye miaka 13, 19, wale ambao wanaitwa kwa lugha ya Kiingereza teenagers, ni mara chache sana wanahitaji kujua. Lakini mara nyingi ukisema na kwa nini, kwa nini, anachohoji ujiulize, kuna aina ya uasi inayokuja mbele ya kwa nini. Lakini unapoona watu wazima wanahoji kwa nini, wanasema kwa nini, wamefikia mwisho, amegota haile, na ndiposa hakuyana maana maisha. Na kwa sababu hiyo yaliyobaki maishani mwake atayafanyia anavyotaka. Hakuna maisha katika dunia hii sahihi, hayako kwenye taaluma. Vinginevyo wanataaluma wasingelipoteza maisha yao vibaya. Baadhi yao hayako kwenye vyeo, katika nafasi za dhamana katika jamii, lakini hata huko hakuna tumaini. Katika kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari wa 4, pale ndipo maeneo muhimu na nyeti ya kushika katika jioni ya leo. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 15, Warumi sura ya 15, katika neno la Mungu, Warumi sura ya 15 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Haleluya! Kwa saburi na faraja, siyo ya falsafa, siyo ya taaluma, kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa Tumaini. Tumaini halipatikani kokote isipokuwa katika maandiko matakatifu. Neno la Mungu pekee ndilo lenye tumaini katika dunia. Ni nani? Biblia peke yake ndio inaelezea katika Mwanzo 1:26 na 27, tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, tumetoka kwa Mungu. Ni Biblia peke yake ndio inaelezea dunia hii ilifanywa kwa neno la Mungu. Hiyo ndio Zaburi 33 na mstari wa 6 na wa 9. Ziliumbwa mbingu na dunia kwa neno. Ni neno pekee. Hakuna kitabu chochote katika dunia hii kinachoelezea dunia na vyote vilijazavyo vimetokea wapi. Ni Biblia pekee. Haishii tu pale. Biblia inatueleza ukweli huu ya kwamba kuna tumaini. Katika Yeremia 29 mstari wa 11, Mungu ana ajenda ya kutupatia tumaini katika siku zetu za mwisho. Anatuwazia vema neno lake peke yake. Hii ndio inatueleza, linatambua makusudi na dhamiri za moyo wa mwanadamu. Katika Ibrania 4 mstari wa 12, neno la Mungu li hai tena linajua unachofikiri, unachojua, linadai kufahamu mawazo ya mwanadamu, makusudi ya mwanadamu, na linajua siri zote. Neno sio kana alitoshi tu, lakini pia akaeleza kitabu kile cha Petro ya kwanza, Petro ya pili 1 mstari wa 23, anaelezea tunaumbwa upya kwa neno lake, tunafanywa tena kwa neno lake. Neno ndio linaleta tumaini la kuumbwa upya tena. Hii ndio Biblia inachokieleza katika Zaburi 119 na ule mstari wa 9, anasema njia yana mapito ya mwanadamu katika nyayo za kupita, anasema zinamulikwa na kuangazwa kwa neno lake. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii, akilifuata neno lake. Usafi wa jamii ambayo haina tumaini umejengwa kwenye neno. Na neno la Mungu pekee katika Zaburi 119 na ule mstari wa 11, neno linasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ni neno pekee linaloweza kurejesha sio tu tumaini, lakini kunitenga na dhambi. Hatuna kitabu kingine chochote chini ya jua. Ndio maana wanaosoma katika Isaya 22 na ule mstari wa 13 anasema na tule tunywe, maana kesho tutakufa. Neno linasema katika Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa 28 hadi 29, saa inakuja na wafu walioko makaburini watafufuka. Neno linaeleza ya kwamba kaburi sio mwisho. Kaburi sio mwisho wa maisha yetu. Bado maisha yana maana bado katika neno la Bwana pekee. Tumaini kwa kila kiumbe katika dunia hii ni neno pekee ndio linalosafisha njia. Lakini katika Injili ya Yohana 17 na mstari wa 17, watakase kwa ile kweli na neno lako ndiyo nini? Ndiyo kweli. Neno ndiyo linalotutakasa, ndio linalotutoa kwenye dhuluma, linalotutoa kwenye ngono chafu, ndio linalotutoa kusema ya kwamba tunaweza kuondoa vita kwa kupigana vita. Huwezi tengeneza silaha halafu una ajenda ya kuleta amani kwa dunia, vinginevyo wafunge viwanda vyote vya silaha. Ni sawa na kutangaza amani wakati umeshika mapanga. Hii ndicho kinachoendelea katika dunia hii. Neno linaeleza ya kwamba Mungu anatoa tumaini kwa siku zetu za mwisho. Lakini iko hoja. Baadhi ya watu wanaeleza neno la Mungu linaonekana ya kwamba haliwezi kuelea kwenye akili zao. Na Biblia inaeleza katika Petro ya pili sura ya 3 na mstari wa 16, anasema wengine mambo yaliyoko mule kwa sababu wanashindwa kuyaelewa, wanayapotosha, wanayapotoa. Na mwingine anasema bwana, kama haina majibu ya moja kwa moja, kama vile maandiko hayana majibu ya moja kwa moja ya ndio ama hapana.
Mimi nikuulize swali kidogo, wewe unanisikiliza hapa. Kuna wakati fulani unahitaji majibu ya ndio na hapana. Lakini nikuulize, hivi ni kweli kila swali lina majibu ya ndio na hapana? Hebu fikiria wewe umeoa au umeolewa, halafu mtu akakuuliza swali fulani, umeacha kumpiga mkeo? Unajibuje? Wale ambao wanataka jibu la Biblia, ndio, hapana. Je, umeacha kumpiga mkeo? Alafu anakuambia jibu ndio ama hapana. Utajibu lipi hapo? Nyosha mkono nione utakalojibu. Wale ambao wameoa watajibuje? Unaona jinsi ilivyo vigumu, lakini unaweza ukashangaa mwanadamu anasema ninataka jibu la ndio ama hapana. Anasema a, kwa nini unataka jibu la ndio ama hapana? Moja kwa moja kutoka hapa. Yako majibu ambayo hata wewe huwezi jibu ndio ama hapana. Kwa sababu kwa mfano ukisema ndio, unachosema ni kwamba umekuwa ukimpiga mke wako, umekiri, ndio maana yake. Lakini ukisema hapana, maana yake unaendelea kumpiga nani? Unaenda kumpiga. Maana ukisema je, umeacha kumpiga mkeo? Ukisema ndio, wanajua aha, huyu alikuwa anapiga mke wake. Na ukisema hapana, wanasema aha, anaendelea kupiga. Sasa kama tu wewe mwenyewe ukikutwa na swali hilo unapata shida kujibu. Biblia inaelezwa hatuwezi kuitendea hivyo, kwa sababu Biblia inaeleza ya kwamba walianena wakiongozwa na Roho Mtakatifu katika ile Petro ya kwanza, Timotheo ya kwanza, ya pili sura ile ya 3. Hayakuetwa tu kwa madamu alivyosema, ni neno la Mungu lililo hai. Kuna wakati ambako akili za mtoto mdogo, jinsi Biblia ilivyo ya ajabu, analielewa neno. Lakini pia kuna wakati ambako watu wasomi wenye akili ya juu wanapambana, pia kuna maeneo wanapambana kuelewa. Hebu fikiria kwamba angekuwa mwanadamu anaelewa kila kitu kwenye neno, angeweza kulidharau. Lakini kwa sababu neno linamfikia kila mwanadamu katika umri wote, akinyenyekea hata mkubwa, Mungu atatupatia neno lililo wazi. Hiki ndicho kinachoelezwa jioni ya leo, ya kwamba Biblia peke yake ndilo neno lililobaki kueleza maisha ya mwanadamu, ndio inayofunua faraja ya neno lake, kunapatia subira. Kuna machozi ndio, kuna magumu ndio, kuna ukatili ndio, ila Biblia inaeleza ya kwamba amepanga kutupatia tumaini wakati wa mwisho. Na tunaipataje kwa sasa? Ni subira, ni kuvumilia. Sio kuvumilia tu kijamii, subira ya neno, subira ya maandiko. Lakini tunapata faraja kwa wale ambao kuna machozi, kuna mioyo inavuja damu, ni katika neno tunapata faraja. Na hivyo vyote viwili vinajenga katika tumaini. Isaya 66 ule mstari wa kwanza na wa pili. Naposoma Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema maneno haya. Isaya 66 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Bwana asema hivi: mbingu ni kiti changu cha enzi, na dunia ni mahala pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahala pangu pa kupumzikia ni mahala gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vitu vyote, mkono wake umefanya vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Yule anayetetemeka asikiawe neno la Bwana ni taa na ni njia. Inatueleza tulitoka kwa Bwana, inaeleza machozi haya yote chanzo chake ni kile kilichotokea katika dunia hii, kinaitwa ni uovu. Kitabu hiki kitatueleza nini kilichotokea, lakini atueleza Mungu hajatuacha na mpango wa kutupatia matumaini katika siku zetu za mwisho, na tunaipata hiyo faraja kutoka katika neno la Bwana. Ndio naoeleza kilichotokea wakati wa Nuhu, wakati wa Sodoma, mambo ambayo dunia haijifunzi. Mungu anataka tujifunze, ili wewe na mimi tusiendeshe cherehani, isiyo na uzi kwenye sindano, ambayo inaonekana iko kwenye mwendo, inaonekana ya kwamba ina kelele nyingi sana, lakini hakuna kinachofanyika. Dunia inakuja kwenye jukwaa, kizazi kinashuka, wako wanaostaafu, wako wanaenda kaburini, kinakuja kizazi kingine kinarudia makosa yale yale ambayo yalishawekwa tayari. Ni kana kwamba maisha yanakwenda kwenye mduara. Panda kwenye jukwaa, ingia kwenye makosa, shuka kwenye jukwaa, njoo na wengine, panda kwenye jukwaa, shuka. Inakuwa kana kwamba hatujui kinachoendelea, ila Biblia inatueleza ya kwamba hapana, mbele yetu kuna tumaini, na tumaini hilo lazima lijengwe katika neno la Bwana. Jioni ya leo, wale ambao wanatetemeka wasikiapo neno la Bwana, hao njia zao zitaangazwa nuru. Hao watapata faraja ya neno la Bwana, hao watapata tumaini katika dunia hii. Hao ndio peke yao watakaosema ni kweli dunia ina ugumu, ina magumu yake, dunia ina machungu, ni kweli kuna kilio, ila bado maisha yana maana katika Mungu, katika neno lake. Na jioni ya leo, popote ulipo, roho yako inatetemeka kwa ajili ya neno la Bwana, kwamba likasafishe njia yangu, linipatie tumaini na faraja, chimbuko na uzoefu wa maisha haya katika neno la Bwana. Pale ulipo jioni ya leo, simama kama unasema, Bwana, tetemesha moyo wangu, nisaidie faraja ya maandiko ili nijitoe kwako katika maisha haya, maana nisirudi kana kwamba maisha ya juu yanakuelekea. Hili ni jukwaa lenye kutupatia misho yenye tumaini. Sio kwamba kifo ndio mwisho, ila kuna maisha baadaye. Kwa sababu hiyo hatuwezi kula na kunywa bila matumaini. Hatuli kama wanavyokula watu, hatunywi kama wanavyokula watu, hatutakoa na kuolewa kama wanavyofanya dunia, hatutachafua katika usafi wa taasisi hii, ila tutaishi katika faraja ya maandiko. Baba, asante jioni ya leo kwa neno lako. Tufanye tunaotetemeka, kwa sababu umeahidi kukaa na watu wanaotetemeka wasikiao neno lako. Ikawa faraja hii, faraja ya maandiko, jioni hata jioni, hata ujapo mara ya pili, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tumebarikiwa na Mchungaji Paul Semba katika siku ya kwanza ya siku 21 kuelekea Nyayo za Matumaini. Na tunaamini rafiki mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na kule kwenye mitandao ya kijamii, lakini msikilizaji kupitia Morning Star Radio na Rock FM, umebarikiwa kwa uzuri kabisa pamoja nasi katika masaa haya matakatifu tangu asubuhi tulipoanza pamoja nawe, na leo hii tukihitimisha ikiwa ni siku ya kwanza katika siku 21 za Nyayo za Matumaini. Mwenyezi Mungu ameendelea kuwa pamoja nasi na tunaamini kwako rafiki ambaye umeendelea kufuatilia mahubiri haya pamoja nasi na mafundisho haya pamoja na mchungaji Peter pamoja na Dr. Kilonzo. Yote ambayo yameelekezwa kwako tunaamini yamekujenga, na ikiwa tu ni siku ya kwanza, tukiwa na siku 20 mbele zaidi, bila shaka utaendelea kubarika kwa uzuri kabisa na kuendelea kujifunza ambayo yameandaliwa kwa ajili yako. Mila.
Kiukweli tumebarikiwa sana, hasa kwa jumbe kadhaa ambazo zimekuwa zikitoka kwako wewe mpenzi mtazamaji pamoja na msikilizaji. Kwa namna iliyo bora kabisa matangazo yetu yamekufikia kwa baraka tele za Mwenyezi Mungu. Lakini yote katika yote, Radio Race kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamejiunga pamoja nasi kuanzia majira ya asubuhi hadi hivi sasa tunavyozungumza, wanaendelea kubarikiwa na matangazo yetu moja kwa moja.
Amina, amina. Amina. Ubarikiwe sana. Amen. Amen.
Lakini mbali na hapo, nitataja vituo vichache, baadaye nitakuachia mwenzangu ambao unaweza kaendelea kuvitaja kwa namna moja ama nyingine.
Tumebarikiwa kwa namna ya ajabu na ya pekee kwa kituo kile kilichoko kule maeneo ya Chunya Makongorosi. Tulitangaza ile asubuhi, lakini bado tena tunarejea tena kwa Lawena Nsonda, anajulikana kama Baba Mzazi.
Sawa sawa. Ibarikiwe sana.
Asante sana kwa huduma yako, hasa ule udambu udambu ambao umeweka pale, juisi pamoja na uji na soda, hakika na karanga pia.
Amina.
Ukarimu wako umesababisha watu waendelee kubarikiwa na mahubiri haya ya Kihonda Net Event.
Amen. Amen.
Baba mzazi, ubarikiwe sana pale ulipo.
Amina.
Tunaamini tunapoanza, hii ni mianzo tu ya Nyayo za Matumaini. Kesho yatakuwa ni makubwa zaidi ya hapo.
Asante kwa marafiki ambao wameendelea kutupatia mrejesho ambao wamekuwa kutufuatilia kupitia Morning Star Radio na Rock FM na kule kwenye mitandao ya kijamii na Hope Channel Tanzania. Rafiki huyo anasema anawapata vizuri hapo studio. Anasema japokuwa yuko kwenye mkutano pale Kihonda, bila shaka alikuwa mubashara. Thomas Waziri, asante sana kwa kuwa pamoja nasi.
Amina, amina.
Vedastus Lugobe anawapata mubashara nikiwa Arusha Kisongo, tunafuatilia mahubiri haya, barikiwa sana.
Amina.
Mungu yu mwema. Tumeanza kwa kuona mkono wa Mungu akitenda kazi katika mkutano wa Kihonda. Julius Kitalula kutoka Njombe Lupembe, barikiwa sana. Huyu anaitwa Blessing Juma akiwa Arusha, nawapata kwa uzuri sana, Mungu awabariki. Natumai atarejea kwako Mila, nabarikiwa sana nikiwa Arusha.
Amina.
Elieda John,
Amina. Nikiendelea kusoma baadhi ya jumbe ambazo zimefika kupitia YouTube channel yetu hapa ya Hope Channel Tanzania, kuna baadhi ya jumbe ambazo zimefika zinasema kwamba anaitwa Marare Kabehi, anasema tuko pamoja, nawapata vizuri nikiwa kazini hapa MCD Muleba Kagera.
barikiwa kutoka Kagera.
Amina.
Amen.
Lakini pia bwana Juma Frenki anasema amina sana. Tunaye Tumaini pia yeye anasema tunaendelea kubarikiwa toka mkoa wa Songwe, mtaa wa Mloo, kanisa la Lutumbi. Hosea anasema nipo Mlami Geita, nabarikiwa sana, amina. Lakini Isaya Msabila anasema anaendelea kufuatilia mahubiri nikiwa Chanika, Dar es Salaam. Winnie Maginga anasema amina, I'm so blessed.
Amen. Asante kwa kubarikiwa.
Haya. Anaitwa Gregory Omondi anasema mafungu muweke kwenye screen.
Yaliwekwa, inawezekana kuna kipengele kidogo kimempita, lakini ilifanyika hivyo.
Ehe. Ndio.
Lakini asante kwa ushauri, tutaendelea kufanyia kazi.
Amina. Amina. Asante sana. Pia kuna baadhi ya jumbe ambazo zimeendelea kufika hapa kupitia YouTube channel yetu ya Hope Channel Tanzania, ambapo anaitwa Masala anasema nami nafungua application ya Hope Channel lakini haifunguki.
Endelea kujaribu. Inawezekana kuna shida ya mtandao, huenda network au kasalio hakatoshelezi.
Network. Yes.
Sinajua mambo ya teknolojia tena.
Yeah, ndio.
Lakini endelea kujaribu tena na tena, bila shaka utafanikiwa, kwa sababu kuna mrejesho ambao tumeupata kwa wale ambao wanatufuatilia pia hata kwa Morning Star Radio online, kwa ambao wanashindwa kutupata online wanatupata kwa uzuri kabisa.
Ni kweli. Yeah. Ni kweli. Yeah, ni kweli. Pia unaweza ukaingia pengine Morning Star Radio online, alafu pale kakupeleka moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kutusikiliza kama Tune In, ile application ya Tune In itakuwa inakusumbua.
Ndio. Kabisa.
Lakini mbali na hapo pia unaweza ukatusikiliza na kututazama moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Hope Channel Tanzania.
Kabisa. Naam.
Utatupata mbashara kabisa.
Amen.
Tukiendelea kuangalia baadhi ya jumbe ambazo zimeendelea kufika hapa kupitia YouTube channel yetu, anaitwa Msukuma Jackson anasema nabarikiwa sana nikiwa hapa Marampaka Maswa.
Barikiwa sana.
Amina.
Amen.
Rema Lazaro anasema nimebarikiwa sana kwa neno la Mungu. Pia kuna ujumbe kutoka kwa mtazamaji hapa anasema mama lao Filimoni Mtawali, ashukuriwe Mungu tumeanza kwa kishindo.
Amen.
Ndio ujumbe wake huo.
Amina.
Asante kwako Aniva, pengine
Na ushindi ni hakika. Kutoka huko Mwanza, Mama Akinyo Kisesa anasema tubarikiwe ni sote. Amina. Rafiki, Mungu awabariki sana, mahubiri yaendelee kwa amani. Joshua Muhindi akitokea Rorya Mara. Asante kwa kuendelea kuombea kazi ya Mungu. Nawapata vema. Dada anaitwa Obuoyo Nyoea Anapata vyema akiwa Rorya. Unajua majina ya kiasili, majina ya kwetu haya.
Amina, amina.
Fred Joseph, nabarikiwa sana hapo Mwanza, mbarikiwe sana marafiki, tunapata mubashara. Sabato njema. Mringa J kutoka Arusha, huyu ni Chacha. Barikiwa rafiki. Margaret Joel akiwa kanisa la Kitungwa, nimefurahi kwa ufunguzi wa mkutano, barikiwa sana. Asante Margaret, na kwa sababu ndio kwanza tumeanza, endelea kualika marafiki wengi zaidi waendelee kubarikiwa kwa uzuri kabisa. Tumefungua kituo kanisa la Iringa, mtaa wa Kihesa Mkimbizi, anaitwa Asheri mwana wa Mafumiko. Tunabarikiwa sana na washiriki mbalimbali, akiwepo mchungaji wa mtaa, Mchungaji Bomani. Barikiwe sana.
Amen.
Waalikeni majirani na marafiki waendelee kupokea mibaraka hii. Bwana pewe sifa, amina.
Amen. Amen.
Tunapata vizuri kutoka Chuo Kikuu cha Arusha. Hakika tunabarikiwa na nyayo za matumaini. Paul Ndaro, barikiwa sana jamani. Okay. Sawa, tumeilipokea hii kwa changamoto ya kiufundi, pole, inaendelea kufanyiwa kazi na kila kitu kitakaa sawa sawa. Nisaidieni namba ya benki, ningependa kupata, nikipata pesa niweze kuchangia vyombo vyetu vya habari.
Asante sana, tutakupatia hapo baadaye, lakini naendelea kusoma ujumbe kutoka katika YouTube channel yetu hapa ambapo mkurugenzi wa mawasiliano kutoka kule division Mchungaji Christopher Ungani.
Naam. Haleluya. Barikiwa sana.
Yeah, anasema kwamba tupo nanyi sana kutoka Nairobi hapa Adventist Hill East Central Africa Division, tunabarikiwa huku Kenya.
Amen, amen. Amen.
Amina sana.
Barikiweni sana.
Namkumbuka Mchungaji Christopher Ungani kwa kile kisa cha mchungaji Matofaa yale ya hekima.
Visa viko vingi vingi, vyote vya kujenga na kufundisha.
Baada ya mchungaji kuwa amehubiri, mtu anatoka mmoja mmoja, alafu yule mama kabaki mwisho. Mchungaji anampongeza, asante sana mama kwa kubaki. Asema kwa nasubiri utoke, mimi ndo na funguo.
Ndio funguo.
Haya, tunaendelea kuangalia jumbe ambazo zimefika hapa, lakini muda na wenyewe sio rafiki sana. Nikiangalia katika channel yetu ya YouTube channel hapa, anasema Lilian Dadi, nabarikiwa kutoka London. Amen. Enoch Yohana kutoka Dar es Salaam, tuko pamoja sana. Paulo Kilulu, nimebarikiwa sana, niko Muleba, Kagera.
Amen, amen.
Muungano TV ndivyo ambavyo anavyojulikana hivyo. Faustine Gim, muda huu nikiwa safarini kutoka Dodoma kwenda Bukoba, nabarikiwa sana.
Barikiwa sana. Amina. Asante sana.
Sasa bwana Faustine Gim, usibarikiwe mwenyewe, unaonesha pia na wale abiria wenzako. Jamani, tubarikiwe wote.
Tumempata vizuri Mama Kilonzo kwa somo la leo, anaitwa James Nyaube kutoka Rorya. Asante, endelea kushiriki mibaraka hii. Rafiki anasema anabarikiwa sana. Amina. Haya, huyu anaitwa Atirio Shangwe akiwa Mbezi Juu, tunawapata kwa uzuri. Bwana wabariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Anaitwa Mary akiwa Tabora. Kwa kweli nabarikiwa na mafundisho mazuri kutoka kwa watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Perisia huyu Magambo anaendelea kubarikiwa na neno la Bwana. Asante rafiki mwema. Na mwingine anaitwa Gulamali Salvatori kutoka Mbezi Msumi, na apata vyema kabisa, hakika Mungu ni mwema. Mchele Marco anapata, anasema anawapata kupitia Morning Star Radio na niko hapa Iringa kwa somo zuri pamoja na ruhusu kwenye kipengele cha kaya na familia. Unajua kumekuwa na mfululizo wa mafundisho yale ya familia, mafundisho ya afya na hatimaye mchungaji Paul Semba akamaliza.
Amen. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni package iliyojitosheleza.
Ni kweli.
Kama ni chakula kimeandaliwa mezani, ni mlo kamili. Hakuna kilichopungua.
Kuna baadhi ya jumbe ambazo zimefika hapa. Kuna huyu anaitwa Joshua Timothy, anasema nimebarikiwa sana kutokea Tindabuligi Meatu huku.
Amina. Amina. Amen.
Lakini kutoka DRC Congo kule kuna ujumbe kutoka kwa mtazamaji wetu anaitwa Bavugirije Destin. Salamu zetu ziwafikie hapo studio, nasi tunawafuata.
Amina.
Ameweka kwa alama 5 kwa 5 hapa DRC Congo kwenye mji wa Beni. Mungu awabariki sana, kwa maana kwamba yani tunawafuatilia kwa ukaribu sana, akimaanisha hivyo.
Barikiwa. Amina. Asante. Asante sana.
Anaitwa Daniel Bujilima, anasema niko busy sana hapa kazini Dar es Salaam, lakini ninabarikiwa sana. Amina.
Barikiwa. Amina.
Jamie Apson, nabarikiwa sana na mahubiri ya hapo, nipo Arusha Monduli.
Amina.
Tunashukuru sana. Kwako Hanifa, pengine
Mwinjilisti Daudi Manento akiwa Kabuku Center anasema amefungua kituo nyumbani kwake, tumebarikiwa sana na leo tumefungua kituo na watu 7. Hii ni habari njema.
Amina.
Tuliahidi kwamba tutakujuza hivi punde kuhusiana na namba ambayo itatumika kwa ajili ya mrejesho, mahudhurio, vituo na mrejesho wa kila kitu ambacho kinaenda kufanyika kwa uzuri. Kwa hiyo utulie mtazamaji na msikilizaji, kila kitu kitaenda sawa. Ezra Mwananchi Mwanza anabarikiwa na masomo yanayoendelea tukiwa katika kituo cha mahubiri kanisani kutoka huko Mwanza. Jumbe ni nyingi sana. John kutoka Mwanza, nimebarikiwa na Mungu atubariki sote. Amina. Familia ya Rafael Aboko wa Ubungo Dar es Salaam tunawapata mubashara. Anaitwa nani urafiki Baraka Otenda. Bariki sana. Kutoka Tarakea Rombo na wapata, anaitwa Novat huyu. Mbarikiwe sana. Sam Peter kutoka Kitungwa, uwe na wakati mwema na asante kwa kubarikiwa pamoja nasi.
Amen.
Manuel Ndandala kumradhi wa Ilembula, nimebarikiwa na mahubiri ya leo.
Amen. Tukiwa tunaelekea tamati sasa kwa kuangalia hizi jumbe ambazo zimefika hapa kwetu.
Naam.
Anaitwa Yohana Henge kutoka Mtwara Nazareti, na wapata vyema sana.
Amina.
Lakini pia kuna James Emmanuel anasema nabarikiwa sana nikiwa Dar es Salaam. Joram Mbago anasema mafungu na maelezo ya kwenye skrini mnayaondoa haraka sana.
Okay.
Basi tutalifanyia kazi, tumepokea hilo, tutalifanyia kazi.
Tumeyapokea. Asante. Amina.
Endelea kubarikiwa. Mwisho kabisa nina japo hizi alafa ziko nyingi sana, basi niwie radhi kama kwa namna moja ama nyingine nitakuwa nimeruka ya kwako.
Nyingi sana.
Anaitwa Elias Chacha, nawapata vyema kutoka Mtwara Tandahimba. Mungu awabariki sana. Gilia Tela anasema barikiwa pamoja nami kutoka Kunduchi. Dastan Joseph Makoko wa Kasulu Kigoma, Tanzania, anabarikiwa sana.
Amina.
Lakini pia Bernard Otuma na wapata live hapa Makongo Juu.
Barikiwa.
Huyu anaitwa Tadeo Luzwi, nipo Katavi Mpanda. Asante mtumishi kwa ujumbe mzuri. Mungu atuokoe. Dunia inakaribia kukoma.
Amen.
Tumefikia dhambi ya Sodoma na Gomora.
Amen.
Mungu atuokoe.
Amen.
Mama Lao Z Filimoni Mtawali, mi niko hapa Dar es Salaam. Yona Henge, asante kwa ujumbe wako. Lakini mwisho kabisa Winnie Mbwambo anasema nabarikiwa sana nikiwa Ifu. Amina.
Sana kutoka hapa jijini Dar es Salaam Tegeta, anaitwa Rosemary, anasema anawapata kwa uzuri sana, Mungu awabariki. Asante Rosemary, tumebarikiwa pamoja nawe.
Amina.
Mary Yohana kutoka Lemara SDA, Bwana awabariki wahudumu. Asante sana, tumepokea mibaraka. Anaitwa Laurent Daniel, nabarikiwa sana kwa neno la Mungu kutoka Nyahongo, Rorya, Mara, Tanzania. Mbarikiwe sana, tumepokea mibaraka na wewe pia uendelee kubarikiwa pamoja nasi. Zawadi kutoka Arusha anasema nimebarikiwa sana ndugu zangu na rafiki zangu. Asante rafiki, ninawapata vizuri kutoka Kigoma. Rafiki huyo anaitwa Yusufu. Haya, Maluli akiwa Mbeya anasikiza Morning Star Kihonda Net Event. Bwana aendelee kuinuliwa na mbarikiwe sana watangazaji.
Amina.
Asante rafiki mwema.
Amina.
Yaani nimebarikiwa sana, tunasikia mahubiri vizuri sana huku Kilombero Sonjo, anaitwa Mbaga Soni Muhinda. Asante rafiki mwema. Amos kutoka Sawa Mwanza, tumebarikiwa na somo la leo, na nitimishe na John kutoka Mwanza, asa nimebarikiwa sana na Mungu aendelee kutubariki.
Asante sana. Kuna wale marafiki zetu ambao kwa namna moja ama nyingine wanatamani kuweza kuishika mkono kazi hii ya Mungu, na miongoni mwao kuna yule rafiki yetu alisema kwamba anatamani kupata ile account number ambayo anaweza akaweka chochote kitu kwa ajili ya sadaka yake kwa Bwana.
Amen.
Sasa unaweza ukachukua kalamu na karatasi kwa ajili ya kuweza kuandika maelekezo yafuatayo haya ambayo nitakayokusomea hivi punde. Namna ya kuweza kuchangia kazi ya Mungu hii, tafadhali sana pale ulipo unaweza ukaandika jina la account ni Morning Star Radio, Morning Star Radio. Account number ni 015045288300 0. Nitarudia tena. Jina la account ni Morning Star Radio. Account number 015045 2 8 8 3 0 0 0. Jina la benki ni CRDB. Lakini pia natambua kuna wale wengine ambao hivi sasa wanatamani kuweza kuingiza chochote kitu kupitia pengine labda mitandao, namba yoyote ile unayotumia, lakini unaweza ukatumia namba hii ya lipa namba, ni ya Tigo Pesa. Lipa namba ya Tigo Pesa ukatuma kupitia namba ifuatayo 60 25 19 7. Hii ni namba ya lipa namba kwa Tigo Pesa. Ukatuma kwenda namba 60 25 19 7, na jina litakalotoka pale, malipo yako haya yanakwenda Tanzania Adventist Media Channel.
Likija jina lingine na maana umekosea.
Umekosea.
Sitisha muamala.
Sitisha muamala.
Usikubali na ile message inakuja ile pesa tuma kwa namba hii. Isipokuja jina lile basi najua kwa sababu muamala unakwenda siko.
Naam.
Katika hiki ambacho tunaendelea kukifanya mtazamaji na msikilizaji, tunaendelea kushiriki pamoja nawe mchakato wa kanisa kuendelea kupanua masafa ya Morning Star Radio ili kuwafikia watu wengi zaidi. Kumbuka kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Morning Star Radio na Rock FM, kwa sasa Morning Star Radio tuna masafa maeneo 10 tu, lakini tunatamani kushiriki pamoja nawe kwa ajili ya upanuzi wa masafa 22 ambayo haya kama yatafanikiwa, ina maana tuna uhakika kuwafikia watu zaidi na zaidi, na sadaka yako itakuwa imechangia upanuzi wa masafa kwa asilimia kubwa. Na masafa ambayo yanatarajiwa kupanuliwa kwa ajili ya Morning Star Radio ni pamoja na maeneo ya Songwe, Bukoba, Njombe, Shinyanga, Lindi, Bariadi, Mtwara, Moshi, Singida, Babati, Songea, lakini pia Dodoma, Masasi, Kilombero, Liwale, Karatu, Kibondo, Igunga, Same, Tunduru, Chato na hatimaye Rombo. Kwa sadaka yako itafanikisha upanuzi wa masafa ya Morning Star Radio na watu wengi zaidi wakaweza kufanikiwa kumwona Yesu Kristo katika maisha yao.
Amina. Sasa muda na wenyewe sio rafiki, lakini kuna baadhi ya jumbe ambazo pengine labda kwa namna moja ama nyingine ukisoma mbili tatu alafu tutahitimisha.
Tunapoelekea kuhitimisha, marafiki wengi wameendelea kutufuatilia na imekuwa siku ya kwanza yenye mafanikio.
Aha.
Anaitwa Roda huyu kutoka Tabora, anasema nimebarikiwa sana na neno la Mungu.
Amina. Amen.
Asanteni, asante Roda.
Amen. Amen. Amen.
Dominic Sokoyo, Bwana wabariki kwa kutoa neno la Bwana vizuri.
Amen.
Tunamshangilia Jehova na asante kwa kubarikiwa katika hili.
Amen. Amen.
Asante, anasema Niva, hongereni sana kwa kazi ya Mungu. Asante kwa niaba ya timu nzima, nimepokea salamu za upendo. Asante, tunawapata vizuri sana.
Amina.
Anaitwa Ashiri wa Iringa, mtaa wa Kihesa, kanisa la Mkimbizi. Asante kwa kushiriki mibaraka hii pamoja nasi.
Amina, amina. Jambo kubwa ambalo tunaendelea kuwasisitiza marafiki zetu ambao mnaendelea kututazama na kutusikiliza, tafadhali sana endelea kualika watu kila jioni saa 11 tutakuwa tukisimama hapa tukipaza sauti za kuwaita wengine waje waione neema hii ya Kristo inavyookoa wengine tena kupitia Nyayo za Matumaini.
Naam. Kabisa.
Lakini mbali na hilo, tutatamani kupokea taarifa kutoka kwako, namna gani ambavyo unaalika watu. Ni watu wangapi ambao wako tayari kukata shauri kwa ajili ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tutafurahi zaidi kujua pengine mko wapi na kituo chenyewe kiko maeneo gani. Na wakati mwingine kadri tunavyoendelea, tutatoa namba yetu ya WhatsApp ambao utakuwa ukitutumia pengine tukio jinsi ambavyo lilivyo, nasi pia tutakuwa tukishirikiana tukionyesha hapa kwamba hapa ndipo kwa rafiki yetu amekaribisha marafiki waje wamsikilize huyu Yesu kupitia Nyayo za Matumaini.
Amina. Amina. Kabisa.
Naam.
Tunaendelea kukukumbusha mtazamaji na msikilizaji kutenga muda ulio wa thamani kabisa kwa ajili ya kwenda magotini kuomba pamoja nasi kwa ajili ya mafanikio ya kazi kubwa ya Mungu. Leo ikiwa ni siku ya kwanza, tunaanza kuhesabu, zimesalia siku 20 tayari.
Ndio. 20, ni kweli.
Kwa hivyo basi vita imeanza. Na kwa sababu tuna uhakika wa ushindi, haina maana kwamba tutalegea. Endelea kudumu pamoja nasi katika magoti, tukiendelea kuwaombea watumishi wa Mungu ambao amewateua kwa ajili ya kuwatumia na kuwalisha watu wa Mungu neno la Mungu, Mchungaji Paul Semba, Mchungaji Peter John pamoja na Dr. Esperance Kilonzo. Wote tunawaombea afya njema na Mungu akaendelea kuwatunza, na wote ambao wameendelea kutenga muda wao kwa ajili ya kuendelea kushiriki mahubiri haya, na wewe ambao utakuwa umefanya sehemu yako pia kualika marafiki, kuandaa vituo mahali mbalimbali, Hakikisha kwamba anaenda kushiriki mibaraka. Tunakumbusha tena, hakikisha kituo atakachokiandaa kiwe na mazingira mazuri, mazingira rafiki.
Mm-hmm.
Nyumbani kwako ukimwalika mgeni unapambana utakavyoweza, hata kama hauna sofa, hata kama ni ile kabati ya chini, vyovyote utakavyofanya, hakikisha ni mazingira rafiki ambayo rafiki akikaa hapo akatulia, akabarikiwa na neno la Mungu, akaondoka kwa amani na kesho atamani kurejea tena.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Naam.
Amina. Sasa muda sio rafiki. Kwa niaba ya wote ambao waliofanikisha zoezi hili toka asubuhi ya saa 2 kwa saa za Afrika Mashariki, shukrani zetu za dhati zikufikie wewe mpenzi mtazamaji, kwa namna moja ama nyingine, kwa kutoa muda wako wa thamani wa kututazama na kutusikiliza kupitia Morning Star Radio, Rock FM kule jijini Mbeya na redio washirika kote ambapo wamejiunga pamoja nasi.
Amen.
Lakini pia tunashukuru sana timu ya mafundi wetu ambao wamepambana kwa namna iliyo bora kabisa. Shukrani za dhati zimfikie Engineer Ellen Charles kwa namna bora kabisa ambayo amepambana kuhakikisha kwamba tunawapokea wenzetu kutoka kule Kionda.
Amen.
Lakini pia hatuwezi tukamsahau Engineer Ezra.
Amina. Ezra.
Yes. Hatuwezi tukamsahau kwa namna ile bora kabisa kwa jinsi alivyokuwa akifanya mpaka kuhakikisha matangazo haya yanakujia kwa baraka tele.
Amina.
Tuwezi kumsahau pia mkurugenzi, director Mtambo Mwingereza, ambaye yeye ndio amefanya sisi tuweze kuonekana hata katika majira haya. Mimi ni Mila James, nimekuwa na mwenzangu Aniva Mongola. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukutane tena kesho. Kwa heri na usiku mwema.
Asante sana.